Hii movie inaanzia katikati ya poli ikiwa ni majira ya jua la utosi. Oledo anauona mzimu ukiwa unawaka moto kwenye mikono yake. Akiwa anauchungulia, mzimu ukamgeukia na kumfuata. Oledo akapiga ukunga na kushtuka kutoka usingizini. Alipoitazama mikono yake akaona macho kwenye viganja vyake, akapiga ukunga mkubwa sana. Wakati huo kaka yake alikuwa nje akizungumza na mpenzi wake Oju, ikabidi asitishe mazungumzo na kwenda kumwangalia mdogo wake. Haya, kuna nini? Mbona unapiga ukunga hivyo? Kwa nini unanifanyia usumbufu wakati naiomba mizimu ya mababu? Kaka, macho kwenye mikono yangu. Oledo alipomwonyesha kaka yake hapakuwa na kitu chochote. Mbona sioni kitu? Hakuna macho hapo. Hey Oledo, kwa nini unaibugdhi amani yangu? Kaka, nimeona macho kwenye mikono yangu. Hii tunaiita obanje. Kama umeingiwa na pepo nenda ukaombewe na Father Thomas. Kaka akabeba panga na kutoka nje, akamwambia mpenzi wake, usijali kuhusu dada yangu, wenzake wako shamba wanalima, yeye yupo ndani anaota ndoto za mchana. Ojo akamuuliza, kwa hiyo ndo unaelekea shamba? Ndiyo mpenzi. Mpenzi, naweza kuongozana nawe? Oju, usihitaji chochote kimpate huyu mfalme. Basi sawa mpenzi wangu, wewe nenda kabla ya jua lijawa kali. Haya mpenzi, nitakuja kukuona pindi nitakaporudi kutoka shamba. Walipoondoka, Oledo akiwa anafagia uwanja akajiuliza ni aina gani ya ndoto niliyoiota. Huyo mwanamke ni nani? Na kwa nini anaonekana ni mwenye hasira na uchungu? Mungu tafadhali niokoe. Akafika muumini mwenzake na kumwambia Father Thomas anakuhitaji. Mwambie nakuja, ngoja nimalizie kidogo kazi za nyumbani. Muda ulipopita, Oledo akaitikia wito na kumweleza paroko kuwa ile ndoto imejirudia, ila safari hii imekuwa ni ya kutisha sana. Huwezi amini paroko, nimeona macho ya yule muovu kwenye mikono yangu. Mwanangu Oledo, kuna jambo alipo sawa sehemu, nisikilize, nataka usali hivi. Kila maombi ya shetani na kila hila za muovu shetani zitaangamia kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka kuyasema hayo kila unapoamka usiku wa manane kusali, nami nitakuwa madhabahuni nikiomba pamoja nawe. Asante paroko, nitafanya kama ulivyonielekeza. Upande wa pili, kaka akarejea kutoka shamba na akakuta sufuria lipo jikoni na tayari limeshachemka. Akamwita mdogo wake, Oledo, hivi ni nini unafanya? Kuni zinateketea na maji tayari yameshachemka. Hivi unajua tabu ninayopitia kusanya hizi kuni? Kaka, haya maji nimeyaweka sasa hivi na sijui yamechemkaje. Oh, mizimu ya babu zetu. Hivi ndivyo binti yenu amekuwa kichaa. Kaka, na hapa hili sufuria nimeliweka hapa sasa hivi. Nyamaza, unataka kusema hili sufuria ni la kichawi hadi lijichemshe lenyewe? Oledo, hatimaye Father Thomas ameshauosha ubongo wako. Naondoka. Nikirudi nikakuta chakula hakijaiva. Hey, utanitambua mimi ni nani. Oledo akaenda ndani kuchukua sufuria la chakula ili aweze kuja kukipasha. Alipoliweka jikoni sufuria likachemka papo hapo. Oledo akahisi kuchanganyikiwa, ikabidi amfuate kaka yake. Kaka, nimeweka sufuria jikoni limechemka papo hapo, njoo ujionee mwenyewe. Umeona kaka, nimeliweka sasa hivi na limechemka muda huo huo. Inawezekanaje kuchemka papo hapo? Oledo, unapoweka sufuria jikoni unatarajia lichemke. Hapo shida ipo wapi? Nimeliweka sasa hivi. Yoyote anayefanya hivi aache, sijui hata nielezeje. Kaka kachoka na kukaa chini akamuuliza Oledo, ni wapi nitapata sumu ninunue ili nikuwekee nisahau kama kulikuwa kuna mtu kama wewe. Kaka kanyanyuka na kumwambia Oledo, naondoka, nikirudi nikakuta chakula kipo tayari, wewe ndo nitakuweka hapo jikoni. Alipoondoka akaingia kwenye maombi. I rebuke in the name of Jesus. Whoever that doing this to me, he shall be in a war with you. Oledo aliomba kukataa kila hila ya mwovu shetani. Akamwomba Mungu, naomba unisaidie. Kaka yake akamjibu kwa kumwambia kuwa nipo hapa kukusaidia, huku akiwa amekamata kipande cha kuni mkononi. Oledo alikoswakoswa nao ni mbio ndizo zilizomuokoa. Kabla ya jua kwenda magharibi, mganga akafika nyumbani kwa kina Oledo na kumwambia kaka yake, nipo hapa kukuonya. Muonye dada yako akae mbali na paroko. Huyo paroko ataziteketeza mila na desturi zetu. Obue Nneme, mimi nimemaliza. Mganga akageuka na kuondoka zake. Obue Nneme akabaki akisema, Oledo, Oledo, umeona unavyoigharimu hii familia. Upande wa pili mganga akakutana na Father Thomas. Father Thomas, Father Thomas, nimesikia taarifa za ujio wako ndani ya hii himaya. Nataka nikwambie, acha kuharibu tamaduni zetu. Sijui wewe ni nani, ila mimi siharibu mila na tamaduni zenu, bali wanaokili na kumpokea Bwana katika mioyo zao wanakataa mila ovu na kuzaliwa upya. Father Thomas, mila zetu ni urithi kutoka kwa mababu zetu, usijaribu kusema maneno hayo. Mganga akaondoka huku akiwa amejawa hasira. Ukawa ni wakati wa maombi, Father Thomas akiwa anaongoza ibada, mzimu katokea na Oledo akauona. Akajitahidi kuyafumba macho ili aendelee na maombi, lakini hofu kubwa tayari ikawa imeshamuingia. Baada ya maombi kumalizika na waumini wote kutawanyika, Oledo akamfuata paroko akamwambia, baba, wakati tunasali nimemwona yule mwanamke amesimama pale akiwa ananitazama. Baba, ninaogopa. Oledo, hakuna kuogopa, tutaingia kwenye mfungo wa tatu kavu. Hakuna nguvu ipitayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna kibaya kitakachokupata. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ulipokuwa usiku, Oledo akiwa amelala akahisi kuna mtu amepita, akanyanyuka na kuangaza, lakini hakuona chochote. Alipotaka kulala akaisikia sauti ikisema, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Ilikuwa ni sauti ya yule mzimu, ila kwa wakati huo hakuwa anauona. Sauti ilijirudia sana hadi Oledo akapiga ukunga. Kaka yake alikuwa amelala, ikabidi amke na kujiuliza hizi kelele ni za nini tena?
Oledo akakimbilia nje alipokuwa kaka yake huku akihema kwa hofu kubwa. Kaka yake akauliza, hivi nimekufanya nini hadi unashindwa kunipa ruhusa ya kulala usiku wote huu? Kaka, na hapa nimesikia sauti ya yule mwanamke. Kila siku nasikia sauti, kama sio sauti umeona kitu. Una shida gani wewe mwanamke? Nimehama ndani kwa sababu ya maluelo yako, lakini bado unanipa tabu hadi huku nje. Sasa kesho asubuhi nitakupeleka kwa mganga. Naona Father Thomas ameshindwa kukusaidia hayo mapepo yako. Nenda ndani ukapumzike. Kaka, siwezi kurudi ndani, naogopa, naomba nilale na wewe hapa nje. Nenda ndani ukalale, akikutokea wewe baki naye huko huko. Kaka akamfurumusha mdogo wake aingie ndani. Oledo, nikisikia ngui utanitambua mimi ni nani. Kulipopambazuka, Oledo akataka kumtoroka kaka yake. Oledo, nimekuona, njoo hapa. Unataka kwenda wapi? Za asubuhi kaka. Ninaenda bwawani kuchota maji. Muongo, unaniona mimi kama mtoto? Umeona utumie mpango huo ili ukwepe kwenda kwa Agumo. Kaka, mimi ni Mkristo na hiyo ipo kinyume na imani yangu. Mimi siwezi kwenda kwa Agumo. Wewe ni Mkristo, sasa mbona Ukristo haukusaidii chochote? Weka dumu lako tuondoke. Kaka, nimeshasema mimi siendi kwa mganga. Obueneme akaona usinitanie wewe, akambebelea begani safari hadi kwa mganga. Walipofika mganga akawauliza kipi kilichowaleta hapa. Obueneme akamwambia tupo hapa kupata utatuzi, dada yangu ana mapepo na tunahitaji utusaidie kumponya. Mganga akaanza kuyafanya ya kwake kwa kuita mizimu ya magharibi pamoja na mashariki. Akapima vipimo vyake kujua tatizo ni lipi. Saa ngapi asione ule mzimu kwenye sura ya Oledo. Akamuuliza Obueneme, umeniletea nini hapa? Kwa nini umeniletea uchafu ndani ya himaya yangu? Huyu ni dada yangu Oledo, kwa nini unasema hivyo? Mnyanyue hapa na muondoke kwenu. Lakini nimemleta hapa ili aweze kupata tiba, nimesema ondoka. Obueneme ikabidi awe mpole na kumnyanyua ndugu yake, kisha wakaondoka zao. Walipofika nyumbani, mpenzi wake Oju akafika na kumuuliza, huyo mwanamke ni nani anayekuweka mbali na mimi? Anaonekanaje? Ni mzuri kuliko mimi? Ni mrefu kuliko mimi? Au ni mweusi? Oju, Oju nyamaza. Hakuna mtu atakayechukua nafasi yako kwenye moyo wangu mimi. Na ninakupenda Oju. Unanipenda na hujaja kuniona kama ulivyoniahidi. Oju, ni Oledo dada yangu. Amepatwa na nini? Toka ile siku ulivyokuja kunitembelea, Oledo ni wa vile vile, sijapata amani. Si unakumbuka alivyokuwa akisema? Alisema anatokewa na mtu. Sasa imekuwa ni mbaya zaidi. Anasema huyo mtu anamfuata kila anapokwenda. Yaani hivi tunavyoongea na wewe naogopa. Hapa unavyoniona tumetoka kwa mganga. Kwa hiyo mganga amesemaje? Nadhani atakuwa bado alikuwa amelewa sababu tulienda asubuhi sana. Unajua amemuita mdogo wangu takataka. Upande wa pili Oledo akaitisha kikao na Mwenyezi Mungu na kumuuliza kwa nini haya yote yatokee kwangu? Kwa nini unaruhusu mwanao niteseke? Mganga ameniita takataka, hivi ni kweli? Na kwa nini bado namuona yule mwanamke? Hapana, hapana. Mimi sio takataka. Tafadhali Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Nisaidie niondokane na huyu shetani wa kike. Oledo akaenda kuonana na Father Thomas na kumwambia alichoambiwa na mganga. Paroko akamkataza asiyakubali hayo maneno. Wewe sio takataka na huwezi kuwa takataka. Unataka kuniambia unayaamini maneno ya mganga kuliko maandiko ya Mwenyezi Mungu? Usiruhusu mguu wako ukanyage huko tena. Nisikilize mwanangu, usiache kuomba, utavuka ili jaribu. Unachohitaji ni kuwa na subira pamoja na imani. Walipomaliza mazungumzo, Oledo akaongozana na paroko hadi nyumbani kwao. Walipofika paroko na Oledo wakamsalimu Obueneme. Kaka akawaka, nani kaka yako? Mimi sio kaka wa takataka. Huenda huyo uliosimama naye hapo ndo anaweza kuwa baba yako. Obueneme, usiniambie kuwa umeamini yale maneno ya uongo mlioambiwa na mganga. Mganga nidanganye mimi? Father Thomas, chukua hiyo takataka yako na uondoke nayo hapa. Dada yako hayupo kama unavyomuita, usiamini maneno ya huyo muongo. Father Thomas, nisikilize kwa umakini, chukua hiyo miujiza yako na uondoke nayo hapa nyumbani. Nasema sihitaji kuona miujiza yako hapa nyumbani. Father akatoka mbio, almanusura miguu iliwe na panga. Siku zilipopita, Obueneme akapata ugeni na akawakaribisha wageni wake na kuwapa kiti waweze kuketi. Wakati huo Oledo alikuwa nyuma ya nyumba akitayarisha mboga. Mzimu katokea, ila cha ajabu Oledo hakuwa anauona. Ukaanza kuyarudia yale maneno ambayo umekuwa ukiyasema, mimi ni wewe na wewe ni mimi, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Sauti ilijirudia mara kadhaa na ikampa hofu kubwa sana Oledo. Oledo akiwa anahangaika, kaka yake akafika na kumwambia, wewe nisikilize, mume wako mtarajiwa amefika hapo na baba yako anataka uje uwasalimu. Sasa ukichaa wako uishie huku huku. Kitendo cha Oledo kufika tu, muuaji akasema, baba huyu sie, mimi naondoka baba, mimi naondoka. Muuaji alighairisha sababu aliiona sura ya ule mzimu ndani ya sura ya Oledo. Oledo, hem niambie umemfanya nini huyu mwanaume? Kaka, sijamfanya chochote, wewe upo hapa na umeona. Mizimu ya mababu nifanye nini? Ni wapi nilikosea hadi mkanipa dada wa aina hii? Upande wa pili Ave Maria imekolea kwa Father Thomas na kuna sehemu alikuwa akielekea. Ila njiani wakakutana na Obueneme. Wewe Father Thomas, umemfanya nini dada yangu hadi awe hivyo? Yaani umeshauosha ubongo wake ili asiolewe, si ndio hivyo? Father akamwambia, usiniambie kuwa bado unaamini maneno ya yule mganga. Nimeamini kila kitu kuwa wewe ndio uliyemgeuza kuwa takataka. Sasa nakwambia kaa mbali na familia yangu, sitokuonya tena. Brother, calm down, kubali kumpokea Mwokozi na umuulize juu ya kinachomsibu dada yako. Nisikilize, achana na familia yetu, huwezi kuniosha ubongo. Na nimeshaanza kuziona dalili za mimba kwa mdogo wangu na ninakuhisi wewe ndio muhusika. I say nikibaini hilo swala Kichwa chako ni halali yangu. Kama unamtaka dada yangu njoo ufuate taratibu. Narudia tena, nikikuta dada yangu ni mjamzito utakiona cha moto. Muda ulipopita, Oledo akafika kanisani kusali na Father Thomas akaungana naye. Akamuuliza, natumai kila kitu kitakuwa kipo sawa. Mambo hayapo sawa. Kaka yangu anafanya mambo yanazidi kuwa mabaya. Baba, nimechoka. Mwanangu, nilikueleza kila kitu kitakuwa sawa. Tunahitaji muda, tutashinda tu hii vita na utukufu tutaurejesha kwa Mungu. Baada ya maombi kumalizika, Oledo akiwa njiani na rafiki yake akasimamishwa na Obina. Obina akamwambia Oledo, nipe nafasi, nakupenda na ninahitaji kukuoa. Mzimu katokea na Oledo akauona, kisha akamuuliza Obina, vipi, upo tayari kuoana na mwanaume mwenzio? Obina akamwambia, sijawahi tamani kuoana na mwanaume, ndio maana nimekuja kwako, au wewe ndio mwanaume? Oledo akaondoka huku akiwa hajatoa jibu la swali ambalo Obina ameuliza. Upande wa pili, Obueneme akaketi kitako na mizimu ya babu zake, akawaeleza, baba yangu alikuwa akiketi hapa kuwaomba, na alipowaomba mtoto wa kiume mlimpa mimi, na alipokuja kuwaomba tena mlimpa mtoto wa kike mwenye nguvu za giza. Sasa huyo mtoto mliyempa ananitesa mimi, mizimu ya babu yangu, hiyo ni sawa? Fanyeni jambo juu ya hili, nimechoka. Itakuwaje sehemu ya pili ya movie yetu nzuri ya Half Human Half Spirit iliyotayarishwa na Wispoti Recaps kwa niaba ya sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Vipi, umelionaje ili goma? Umeenjoy kwa kiasi gani? Hakikisha una drop comment yako hapo, ila usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification bell ili wa kwanza kupokea jumbe pindi movie mpya inaposogezwa kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili. Ulike, ucomment pamoja na kushare. Mi itoshe tu kusema I'm out.